Mtazamaji hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu awamu hii ndani ya Bambika Media 254. Baraza la mawaziri hapa nchini Kenya limekubaliana kuunda kamati maalum ya kuangazia madeni ambayo hayajalipwa nchini. Kamati hiyo pia itapewa majukumu ya kuweza kutathmini madeni ya hapa nchini Kenya na kuangazia vile utendakazi unavyofanywa hapa nchini Kenya. Inasemekana kwamba serikali ya Kenya inadaiwa shilingi mingi sana hapa na kuanzia mwaka 2005 na mwaka 2022. Kwenye mkutano ulioongozwa na Rais William Ruto, mawaziri hao waliafikiana kwamba swala hilo la madeni ni donda sugu. Aidha, madeni ya serikali kuu tangu Juni mwaka 2005 hadi Juni mwaka 2022 ni shilingi bilioni 481 na yale ya serikali za magatuzi ikiwa ni shilingi bilioni 159.9. Kamati hiyo pia itakuwa na wakuu kutoka wizara mbalimbali akiwemo mkuu wa wawakilishi kutoka wizara ya barabara na wizara ya nyumba na ile ya ujenzi wa mamlaka ya kudhibiti sabuni za umma, na pia kutakuwepo na wale ambao viongozi kutoka katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, na ambapo serikali inalenga kuhakikisha kwamba kamati hiyo sasa itakuwa inaangazia jinsi ya kuweza kuweka mikakati ya kulipa madeni ambayo yanadaiwa, ambayo serikali hii inadaiwa. Sijui maoni yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii ambapo Rais William Ruto sasa atakuwa anabuni kamati ambayo itakuwa inaangazia madeni ya taifa hili la Kenya na mbinu mbadala za kuweza kulipa madeni hayo.